Machi 15, 1993 kilikatwa kitovu cha kitoto kichanga kilichopewa nafasi ya kuliona jua na kuzipokea raha na karaha za dunia hii, dunia iliyobeba wanafiki, chuki na wivu mwingi katika maendeleo ya mtu. Lakini usiku wa Machi 15 dunia ilipokea midfield wa kabumbu akiwa kati, basi pale huwezi ukawa na mashaka yoyote yale. Huyu si mwingine bali ni Paul Pogba. Alikulia katika familia duni, lakini haikumfanya yeye akate tamaa kuhusiana na mpira. Ni katika umri mdogo alijiunga na klabu ya utotoni ya US Royce and Briere. Baada ya muda mfupi kupita, aliweza kujiunga na klabu ya Manchester United mnamo mwaka 2009. 2012 mpaka 2016 Pogba aliweza kujiunga na klabu ya Juventus. Kijana mwenye technician ya boli. Wanasema kuwa mkataa kwao mtumwa. Mbona ilikuwa tofauti kwa Pogba? Akukataa kwao, lakini bado alibaki kuwa mtumwa. Mnamo mwaka 2016 Pogba alihitajika kurudi nyumbani Manchester United. Usajili mkubwa zaidi uliotikisa dunia na matarajio makubwa zaidi yakiwa kwa mashabiki wa Manchester United wakijua kuwa midfielder wa maana kabisa anarudi. Lakini haikuwa hivyo, hakuwa msaada kama ilivyotarajiwa, bali umaarufu wake tu ulisambaa mtandaoni kutokana na usajili wake wa kurudi Manchester United. Sijajua ni nini kilichomkuta, lakini huyo ndo midfielder wa boli Paul Pogba. Makala hii imeandaliwa na Gerard Majaliwa na kusomwa nami Dilkan, wengine wananiita the optimist man of the sake, a magic voice upcoming on that my ID, that's my identification, Instagram Dilkan G.